Fa innahu yajibu ala zawji an yaqdhiya watara zawjatihi kullama raghabat bidhalika, ni lazima, yajib, ni lazima kwa mwanamume kumtimizia mke wake vituko vitakavyo, kullama raghabat, kila atakapo. Umeshuka akakwambia rudi, rudi, ni wajibu kwako. Jifanye tu kupuzapuza, haya tosha, yatosha, yatosha, kisha unamwacha huyo hapa na wafanyikazi na watiaji maji na waandikaji taa na dereva wako, wewe usahau kalamu ukamtuma dereva nyumbani. Chunga sana. Huku ni kwa mtoto wa kike, na kwa mtoto wa kiume ni kwamba fa innahu yajibu ala zawji an yaqdhiya watara zawjatihi, ni lazima mwanamume kumtimizia mtoto wa kike. Pengine mutakuwa na tabu ya kuwa wewe waweza kusema, yeye ana haya haya, lakini Mtume akwambia fahalla jariyatun tulaibuha wa tulaibak, fahalla jariyatun tudhahika wa tafuta kijisichana kishari ambaye hatakuogopa. Bwana, vua tai, fungua, rudi, toe matanzu, rudi. Haya sasa you can go. Kama kule wewe ulimharibia saumu kule, na wewe chuma huko. Tunasikizana ndugu zangu vizuri? Kwa hivi kullama raghabat bidhalika, kila atakapo, wa kana qadiran alayhi, na awe aweza, kwa sababu katika watu wawili hawa kuna na huyu kuweza. Tabia, sitaki kuzungumza tabia ya mambo haya kwa sababu kuna mmoja afanya, mmoja ndiye anayetekelezewa. Sasa huyu mwenye kufanya kuna na uwezo wa kuweza zile, kila mmoja ana ushujaa wake. Kuna watu wanapiga non-stop 3 4 5, kuna wengine mpaka jinyoshe nyoshe kwanza, pewe tena matunda, pewe maziwa, ndio. Kuna almuhim ni jambo ambalo nataka mtu ajue tabia ya mke wake. Ukimtoa tu juu juu wasiwasi, akisimama imara kwamba hutoki, unaambiwa na sheria rudi umalize. Sasa atajua yeye namna atakavyofanya. Ma lam yanhak badanu, isiwe tena mtoto wa kike akamshika mume mpaka ikawa sasa jamaa atakwenda aweze nko taban vipi jamaa nyumbani. Shekhe, hatukuoni bolini siku hizi. Kuna cha boli tena, mwana boli liko home shekhe. Mpe namna, kwa sababu na huku nako kwataka nguvu. Au yushghiluhu dhalika an ibadatin wajiba, au pengine kwa kurudi kumwingilia tena kutakukosesha ibada ambayo ni lazima. Kuadhiniwa mwanamke, piga billahi shekhe, sikiza kuadhiniwa na hii ni magharibi, nikikosa sasa haya kaswali urudi, usidoji, rudi. Wa idha kanat tatadharar bitilka alwat bisababi ajizi zawj, ikiwa huyu mwanamke atakuwa yuwapata problems kwa kutoingiliwa kama atakavyo kwa sababu ya ukosefu wa uwezo wa mume. Watoto wa kike nao pia si kama watoto wa kiume, kuna ambao wana nguvu zaidi kushinda waume zao. Lataka lijulikane hili. Ikiwa kutatokea kwamba wa idha kanat tatadharar bitilka bitarki alwati, huyu mwanamke yuwapata maafa ikiwa hakuingiliwa atakavyo, anapata wasiwasi, ibada hazifanyiki, anakuwa dhiki, hawezi kuconcentrate na jambo lolote. Kwa hivi hamu yake yasikia ushari tu namna ile. Tusikizana vizuri. Bisababi ajizi zauj au mtinai anhu, au mume ajifanya hana time, Maa qudratihi alayhi, pamoja na kwamba yuwaweza, lakini usimzoezeshe huyu, ataniudhi. Falaha alhaqu fi talabi alfasakhi minhu, ana haki ya mtoto wa kike kwenda kwa kadhi akamwambia wazi, mimi mume wangu hawezi kunitimizia ninavyotaka. Mara nyingi tuwaona waume tu kule ni ino, lakini na watoto wa kike wana haki haswa kwenda kuipasulia mbali nikaha mbovu ya namna hiyo, nikaha ambayo yeye, lakini ingawa maskini wengi ni okay, si bendera fuata upepo, hakuna cha bendera. Kuwa we upepo leo upeleke, kuwa we upepo leo upeleke bendera. Tusikizana.